Yes bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana ndani ya Sports Extra TZ kuweza kuangazia kile ambacho kimeweza kujiri hii siku ya leo, lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujaungana nasi, basi hakikisha una subscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo yanayosomeka kama subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Lakini itakuwa ni vyema zaidi ukiacha comment yako hapo chini, basi litakuwa ni jambo jema kweli kweli. Ebana, mara baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa msimu huu, wananchi Yanga hii siku ya leo wanasema kuna jambo kubwa sana ambalo wanakwenda kulifanya juu ya usajili mpya ambao wamekwisha kufanya mpaka hivi sasa. Ebana, wananchi Yanga wanasema ya kwamba hawajafanya usajili wa kitoto, ni usajili mkubwa ambao hivi sasa wanasema ya kwamba dunia lazima itasimama kwa kile ambacho wamekwisha kukifanya mpaka hivi sasa. Usajili huu ni mmoja ya sajili kubwa sana kwenye kikosi cha wananchi Yanga mara baada ya kufanya tathmini kubwa na kuweza kumsajili mchezaji ambaye kiukweli wananchi Yanga wanasema ya kwamba ni moja ya wachezaji wazuri, lakini pia utakuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Basi hii siku ya leo rasmi kabisa wananchi Yanga wamekwisha kumtambulisha mchezaji Luis Jose Miquissone Chinga kutokea Msumbiji. Huyu basi amekwisha kujiunga na wananchi Yanga. Tukumbuke ya kwamba Luis Jose Miquissone ameweza kucheza ndani ya kikosi cha Simba misimu kadhaa iliyopita kabla ya kuelekea nchini Misri kwenye klabu ya Al Ahly, lakini hivi sasa Luis Jose Miquissone amekwisha kujiunga na kikosi cha wananchi Yanga. Ebana, Yanga wanasema ya kwamba hakika Miquissone ni mchezaji mzuri, lakini pia ni mchezaji ambaye walimsubiri kwa muda mrefu sana, lakini hatimaye wamekwisha kumpata hivi sasa, na kitu kinachofuata ni kuhakikisha basi wanamtumia mchezaji huyo kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa pamoja na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Miquissone amekwisha kutia kandarasi ya miaka 3 kuweza kuwatumikia wananchi Yanga, na mshahara wake nakadiriwa kuwa ni zaidi ya milioni 20 ambazo atakuwa akipokea kwenye kila mwezi kuweza kuwatumikia wananchi Yanga. Ebana, hapa tunaweza tukasema ya kwamba Yanga wameweza kupata mchezaji bora, na pia Yanga wameweza kumpata mchezaji ambaye atawasaidia kwenye masuala mazima ya ushambuliaji kwenye kikosi cha wananchi Yanga, kwa sababu wengi tunatambua uwezo wa Miquissone na wengi pia tunatambua uwezo ambao alikuwa ameuonesha kipindi alipokuwa akiwatumikia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Bana, nini maoni yako kutokana na hiki ambacho umekwenda kukisikia hii siku leo? Basi utaacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kuwa nasi.